Wi.
Wa.
Wa.
Wi.
Wi.
Wa.
Wa.
Wi.
We Madevu.
Madevu mtego. Mtego.
Kulaga kidogo wewe.
Unataka kunipa mimi lawama, si ndio?
Madevu.
Naam.
Wewe una shida gani wewe?
Nakusikiliza.
Kama siku ya kwanza nimekuruhusu kufanya mazoezi, unaanza kuleta shida. Sasa sikiliza. Wewe utacheza kama baba, alafu Lee atacheza kama mtoto. Sawa?
Ndio.
On the stage. Action. Adija. Adija, wewe una matatizo gani wewe? Mara ya tatu unaleta shida kwenye mazoezi. Unaleta changamoto kwenye mazoezi. Naona sasa ulipofikia ni dharau. Hizi ni dharau. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Muangalie huyo, hajaumia huyo. Hajaumia?
Hajaumia ticha.
Hajaumia ticha, wakati wewe ndio uliomsukuma. Sasa kuanzia leo sihitaji kukuona ukishiriki mazoezi tena.
Ah, ticha nisamehe.
Na utaondoka. Wewe umeiona ile njia uliyoingilia? Naomba uweze kutokea.
Sirudi tena kwa Mungu, kwa Mungu.
Naomba utoke. Naomba utoke Hadija. Hizi ni dharau gani hizi? Mimi nitakuwa ninafundisha makopo au watu? Nimemtimua. Jamani. Yeah. Wewe kibonge wewe. Na taabu sana mimi. Mtakuja kuniua. Wewe ni kaka yake na Hadija au?
Hapana. Mimi nimekuja kujifunza kuhusu masuala ya sanaa. Vipi kwenye movie zako? Hakuna kipengele cha kuhusu mabondia maana kiwezea sana hicho.
Kujifunza? Kujifunza kwenye mwili wangu. Sasa sikilizeni. Naona mpango wenu ni mbaya. Kwa siku ya leo jamani, mazoezi hamna.
Unajua mwalimu?
Ah! Wewe mtu mwenyewe wa hatari, unaonekana mikono yenyewe kama spana. Jamani, jamani. Wewe bwana mkubwa, tutaongea. Mazoezi yameisha. Najisikia kwanza, najisikia vibaya.
Mwalimu, mwalimu. Huyu mwalimu wenu vipi?
Wewe.
Ah, yeah. Oh, lolilo, film school. Oh, lolilo, film school. Oh, lolilo, film school. Film school. Kila mtu anataka kuonekana kwa sinema. Kila mtu anataka kuonekana kwa kideo. Kila mtu anataka kuonekana kwa sinema. Kila mtu anataka kuonekana kwa kideo.
Pedeshe, mdogo wangu hahudhurii tena mazoezini. Nasikia alimdharau mwalimu mbele ya wanafunzi wenzake. Sijui imekaaje.
Majiwe, ukweli mdogo wako alikuwa na tabia ya majivuno sana. Mara nyingi alionekana kudharau ushauri wa watu wakubwa na hata wenzake.
I see. Kumbe mambo yamekuwa hivyo. Nilidhani maneno ya watu tu mtaani.
Hapana ndugu yangu, watu wengi walimvumilia sana.
Ah, inauma sana, lakini hili ni kama funzo kwake. Labda akibadilika mambo yatakuja kuwa sawa tu.
Ndiyo, bado ana nafasi ya kujirekebisha.
Pede, nashukuru sana kwa kuwa mkweli kwangu na kuwa mwazi. Mimi kama kaka yake nitamwita, nitaongea naye, nadhani atapata tu nafasi.
Hilo ndio jambo la busara. Pole sana Majiwe.
Basi ubaki na siku njema. Wacha mimi niende nyumbani.
Sawa Majivu.
Kila mtu anataka kuonekana kwa sinema, kila mtu anataka kuonekana kwa kideo. Mwalimu kituko, wanafunzi na uvituko, yani kurupushani. Mwalimu kituko, wanafunzi na ukituko, yani kurupushani. Ololilo, film school. Ololilo, film school.
Li. Si Baraka yule?
Ndiyo, ni Baraka.
Anaelekea wapi hivi? Mbona kama anaelekea sisi tunakoelekea? Na alivyomfanyia fujo mwalimu.
Hebu tumsubiri na anavyokimbia kibabe.
Shoga yangu, tunyamaze, amekaribia. Unajua ukorofi yani ni vitu vyake.
Warembo vipi? Endaga zoezini.
We, mazoezini tena. Na ulivyomfanyia fujo mwalimu.
Ule ilikuwa ni utani tu. Na sikujua kama mwalimu atamaindi. Lakini naenda kumwomba msamaha, yaishe tu.
Utani muda mwingine unaweza kusababisha mambo kuwa mabaya. Baraka, punguza utani mbele ya mwalimu, ni mtu mzima yule.
Nimejifunza na ndio maana leo naenda kumwomba msamaha. Narudi mazoezini na imani atanielewa tu.
Baraka, kama kweli umebadilika, mwalimu anaweza kukusikiliza.
Cha msingi ni kuheshimu watu na kufuata utaratibu.
Nimewaelewa. Tendeni tuwai basi. Tusichelewe zoezini.
Haya sawa, twendeni.
Mpenzi wangu hani, simuoni mtafani, namwita hani haonekani. Hani Shadi, Shadi, simama mara moja. Shadi, mambo mzima?
Poa. Mimi mzima kabisa.
Shadi, nimesikia kuna mazoezi ya sanaa ya uigizaji hapa kwetu.
Ni kweli bwana.
Shadi, mbona kuniambia kama kuna sanaa ya uigizaji hapa kwetu?
Unajua nini? Hili jambo sikuambia toka mwanzo, nilijua labda upende mambo ya kuigiza, yani maana sikukupanga toka mwanzo. Kwani vipi? Naona unapenda kuigiza?
Ndiyo Shadi, napenda. Tena nimesikia kuna mwalimu wa sanaa.
Of course mwalimu yupo. Ila bado hujachelewa kwa sababu nafasi bado zipo, wanazidi kupokea wanafunzi wapya. Na kubwa kuliko ukishafanya vizuri pale, unaweza kuchaguliwa katika filamu moja inaenda kuchezwa hivi karibuni hapa.
We, sasa mbona mkuniambia? Kumbe kuna mambo mazuri kama hayo.
Ndio hivyo yani, kama upo tayari unaweza kuanza leo. Wenzao.
Sawa, nisubiri hapo hapo Shadi, usiniache. Shadi, usiniache, twende wote.
Usijali, nakusubiri.
Ngoja nimwage mzigo.
Sikiliza Tina, tumeshafika eneo la mazoezini. Huku mimi ndo kontawa. Kwa hata mwalimu ananiaminia. Kwa hakikisha unasikiliza mimi.
Wewe majevu wewe. Wewe umeanza mazoezi jana tu eti leo nikusikilize nini wewe?
Sikiliza wewe. Mimi hapa ndo kama kapteni wa timu. Mwalimu mwenyewe akitaka kufanya kitu lazima aniuliziage mimi. Ngoja nataka nionyeshe mazoezi makali. Hata mwalimu mwenyewe huona ananiaminia.
We Madevu, bila shaka huyu atakuwa ni mgeni tena, anaonekana ni bora kuliko wewe. Madevu, tatizo porojo nyingi, lakini mazoezi zero. Unaniuzi sana mimi, unaniuzi. Sasa sio muda tunaingia kwenye mazoezi. Mimi niko jikoni mara moja na viringisha kaugali. Sawa Madevu? Binti, jisikie huko mazoezini eh?
Madevu, una cheo huko darasani kumbe una lolote.
Mwalimu hapa ameshaniharibia. Mimi mwenyewe sifuri, kila kitu sifuri, nitakosa hata demu.
Una lolote.
Anataka kuonekana kwa kideo, kila mtu anataka kuonekana kwa sinema, kila mtu anataka kuonekana kwa kideo. Mwalimu kituko, wanafunzi na uvituko, yani kurupushani. Mwalimu kituko, wanafunzi na ukituko, yani kurupushani. Ololilo, film school. Ololilo, film school. Ololilo, film school. Film school.
Hii movie ya film school inaonekana nzuri eh?
Unajua mimi Madevu simpendi. Kwanza yupo yupo tu anavyonifuatilia.
Wewe anaonekana ana hela yule, atakusaidia shauri yako.
Du, ana hela zitoke wapi? Mwenyewe maskini kama mimi.
Kumbe ili puto tu hamna kitu, manyama yamejazana. Wewe kidali kama meza ya kamari. Yule demu mwenye sweta jeusi yule, usije ukamgusa wala kumletea shobo, ni demu wangu yule.
Hizi sasa dharau. Usitake nipandishe mashetani yangu, nikupige mitama ya kila aina. Watu tumetulia hapa, bado mnatuchokonoa. Usiniletee shida nyingine kwa mwalimu. Mimi nataka kuwa mwigizaji na sio ugomvi. Niache
hizi nyama tu, usije ukamletea shobo yule demu wangu yule.
Sasa wewe, naona nikikuchekea sana utaniletea dharau. Ngoja nikusukutue kidogo. Kiwanchi tu, ngoja nikumatule anything nina.
Ah, yeah. Oh lolilo, film school. Oh lolilo, film school. Oh lolilo, film school. Film school. Kila mtu anataka kuonekana kwa sinema, kila mtu anataka ku